E bwana, mimi nafahamu kabisa kwamba wewe unahitaji kupata mwili fulani hivi ambao unautamani. Nafahamu ya kuwa unahitaji kuweza kupunguza huo unene ulionao na kuweza kupata mwili wenye shape nzuri, kwa mwanaume kuweza kujaa misuli ya kutosha, kama ni kwa mwanamke basi kuweza kupunguza tumbo na kuweza kupata mwili ambao unautaka. Nafahamu ya kuwa watu wengi washakwambia kwamba ufanye mazoezi, na nafahamu ya kuwa watu wengi washakwambia kwamba ukimbie, ubebe vyuma, watu wengine washakwambia ufanye diet. Sasa mimi leo nataka nikueleze mbinu tatu tu za msingi ambazo nahisi watu wengi hawajakwambia, ambazo hizo zitakufanikisha, zitakupa mafanikio makubwa sana katika safari yako ya kuweza kupunguza unene, kupunguza uzito, kupunguza tumbo ili kuweza kupata ule mwili ambao wewe unautaka. Hii hapa ni Zaro Media. Usiondoke kando ya channel yako, tutakuelekeza vitu vingi sana vya msingi ambavyo vinahitajika kuweza kufanya kazi katika safari yako hiyo ya kuweza kupunguza uzito au kupunguza unene. E bwana, bila kupoteza wakati, acha nikuelekeze sasa hivyo vitu vya msingi sana katika kuweza kufanikisha hiyo safari yako ya kupunguza unene. Unatakiwa kutambua kwamba kupunguza mwili au kupunguza uzito au kupunguza unene kunahitaji tabia kuu mbili. Narudia tena, tabia kuu mbili. Tabia ya kwanza ni tabia ya mazoezi, lakini tabia ya pili ni tabia ya ulaji. Hivyo ukitaka kufanikisha vitu hivyo, lazima uweze kubalance tabia hizo mbili. Sasa tuna balance vipi? Mimi leo sitaongelea tabia ya mazoezi kwa sababu unafahamu walimu wengi washakuelekeza fanya mazoezi haya, fanya mazoezi ya kata tumbo, fanya push-ups, fanya squats, fanya vitu kama hivi. Mimi leo nitazungumzia tabia moja kubwa sana ambayo ndio ina msingi mkubwa kuweza kubadilisha mwili wako na kuweza kupata ule mwili wako unaohitaji. Tabia ya kula. Namna gani ule, ule chakula gani, ule kwa muda gani, utakula nini asubuhi, utakula nini mchana, utakula nini usiku. Kwa sababu kuna changamoto kubwa sana, mtu akifanya mazoezi tunafahamu ya kuwa unapata njaa kali. Sasa hapo kwenye njaa kali wengi ndio huwa tunafeli. Mtu anakula chakula kingi au mtu anakula chakula aina fulani, au tunaambiwa usiku usile au unaambiwa mchana usile, unakuta mtu mwingine anafunga hali anasema anafanya diet, mwisho wa siku anaishia kupata vidonda vya tumbo na vitu kama hivyo hapo. Umeona bana? Lakini leo nitakuelekeza njia sahihi kabisa kuweza kufanya hicho kitu kikakamilika. Usiondoke. Sasa mimi acha nikupe ratiba nzuri ya ulaji kwa yule mtu ambaye anafanya mazoezi anahitaji kupunguza unene ama uzito. Asubuhi kabisa unashauriwa kula vyakula vya wanga kwa sababu mwili unakuwa umetoka kwenye safari ndefu ya usiku ya usingizi, hivyo mwili umetumia kiasi kikubwa cha sukari, na mtu ambaye anafanya mazoezi pia huwa anavunja vunja sukari, yani glucose nyingi, hivyo anafanya asikie njaa na awe anakula chakula kingi. Hivyo asubuhi unashauriwa kula vyakula vya wanga, na wanga wenyewe wanga wa asili, yani miogo, kama ni viazi, kama ni, lakini usipike kwa kutumia mafuta, yani epuka mafuta. Kwa wakati wa mchana, mlo mzuri kwa mtu anayefanya mazoezi ili apunguze mwili, jitahidi kupata vyakula vya protini. Yani mchana mzima hakikisha umepata vyakula vizuri vya protini, protini ya asili, kama ni maharagwe, kama ni nyama basi ya kuchoma, kama ni mayai basi yawe ya kuchemsha, sio ya kukaanga. Hakikisha unapata protini. Kwa usiku, mtu ambaye anafanya mazoezi anahitaji kupunguza mwili, unashauriwa kula vyakula vya mboga mboga na matunda peke yake. Narudia tena, kwa usiku mtu atakiwa ale vyakula vya mboga mboga na matunda peke yake. Hivyo kama utaamua kula kunywa juisi basi hizo za matunda, kama utaamua kula mboga mboga basi kisha mboga mboga za matunda. Hakikisha usiku basi unakula matunda pamoja na mboga mboga ili kuweza kupata ule mwamko mzuri wa zile enzymes zako kuweza kusaidia kuvunja vunja mafuta mwilini, ili asubuhi ukiamka sasa ndio unakula wanga, unakuwa na mzunguko mzuri na utapungua uzito kwa utaratibu mzuri kabisa. Hii hapa ni Zaro Media. Kama mgeni wa channel basi bonyeza alama nyekundu chini ya video yako, subscribe, alama kengele, utabonyeza pia that's all button.